Sasa hivi tumeona wasanii ambao ushawahi kufanya nao kazi, ushawahi kuwasimamia, Rayvanny pamoja na Harmonize wamekuwa washikaji, na hii ni juzi tu baada ya Rayvanny, amini Harmonize kurudi na tuzo kutokea nchini Marekani.
Naam.
Yeah.
Ndio.
Kwa game, biashara ya muziki unavyoiona, hawa watu wawili kuwa washikaji alafu hapo nyuma walivurugana, walitoleana siri na vitu kama hizo, wewe unaizungumziaje?
Unajua mimi kwa sababu mimi naambiwaga meneja wa mpenda amani.
Yeah.
Mimi unajua napendaga amani. Mwisho siku serikali yetu inatuangalia. Zamani tulikuwa hatuna hata ajira, vijana wengi walikuwa wezi, walikuwa wakabaji, watu wa mapanga. Tumekuja sisi tukaambiwa tusimamie muziki ili mradi watu waangalie. Ujue kama hawa hawezi kurudi kwenye mapanga wala kuibia watu, wanajua kesho tutapata. Tayari wana moyo ule, kesho tutapata.
Mm.
Lakini mtu asoko kwenye muziki, asoko na jambo lolote, mtu lazima anaona hii bana nitapataje maisha haya. Kwa hiyo kupatana kwao kuwe kuzuri, kuwe kwa moja kwa moja, sio kesho na kesho kutwa sinema itakuwa sio nzuri. Kwa hiyo lakini mwisho siku mimi naona kwamba ni kitu kizuri, waendelee wafanye kazi sasa, ili mradi waje kushtua taifa.
Mhm. Oh yeah.
Ila kwa Diamond hawamwezi. Wala sikongope, labda mimi nifemie.
Labda.
Nifemie.
Okay.
Nikifamia wataweza. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu bado niko naye, au labda mimi nisiwepo, kwa maana kuna leo na kesho, kama sikuwepo mimi basi wanaweza wakaweza.
Mm. Ndio.
Lakini kwa sasa hivi meneja mimi hawawezi.
Mm. Mm. Kikazi, kifedha, kimambo mengine.
Vyote.
Mm? Pia.
Vyote. Wote wanangu.
Hivi pia hawamwezi.
Unajua hivi unajua kama Rayvanny katokea mkubwa unaonaje?
Yeah.
Unajua eh?
Mhm.
Ni mwanangu huyo Rajabu kaanza kutokea kwangu. Ndio huyu ndo ameenda WCB.
Sawa sawa.
Maana yake ninasema Harmonize.
Yeah.
Mhm.
Umeona? Lakini kule kwangu mimi wakati huo amekuja anaitwa Rajabu, bado Harmonize.
Mm.
Kwa hiyo wote ni wametoka kwenye koo yangu. Sasa napenda wafanye kazi iliyo kwa nzuri.
Sawa sawa.
Wasifanye kazi kwa sababu watu jaribu kumshusha ule, hawezi kumshusha.
Na mnazungumza?